Tunazidi kusonga katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nilishuka Kitandani ili Kumpisha Mke Wangu Alale na Mwanaume Mwingine. Sehemu ya tatu. Kama utakumbuka vizuri, katika sehemu ya pili tulipoishia ni pale ambapo mlango ulisukumwa na yule house girl Siwema aliingia ndani. Je, ni nini kiliendelea? Tafadhali ungana nami katika sehemu hii ya tatu, ina majibu yote ya nini kilichoendelea. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Kuruti MC. Yeye unaweza kumpata kule Facebook, anatumia Kuruti MC. Nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Stori za Mambo. Nikuombe ubonyeze alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuwa wa kwanza kupata mwendelezo mzuri wa simulizi zetu ambazo kila siku tunaziweka hapa ndani ya YouTube channel yetu. Ile kumuona tu moyo wangu ulipiga kwa kasi ya ajabu, nilitetemeka kwa hasira jamani. Kama roboti nilimrukia na kumkaba shingoni. Tulianguka chini wote. Nilimkalia kwa juu na kumpiga ngumi za uso. Nilimpiga mfululizo bila kumpa nafasi ya kukimbia. Baba mkwe kuona hivyo haraka sana alinivuta kwa nyuma. Usifanye hivyo, usifanye hivyo, aliniambia. Aliniweka mgongoni mwake kisha akamsogelea Siwema. Mwanangu Jacqueline yuko wapi? Alimuuliza huku akimtikisa na kumkaba shingo. Swali lake lilikuwa tata sana kwangu, wala sikutegemea kama atamuuliza vile. Akili yangu ilijua atamuuliza kwa nini amemuua Jacqueline na sio Jacqueline yuko wapi. Ili swali lilimaanisha Jacqueline hajafa bado kama alivyosema mwanzo. Ina maana Jacqueline hajafa kama ulivyosema? Nilimuuliza baba mkwe. Jacqueline. Baba mkwe alishikwa na kigugumizi ambacho sikuelewa hata kimetokea wapi. Nilimshangaa. Kwa sekunde kadhaa nilimkodolea mimacho tu bila kuongea naye lolote lile. Katika hali isiyo ya kawaida, kadri nilivyomkodolea mimacho ndivyo nilivyomuona yuko tofauti. Hivyo ni baba mkwe kweli? Nilijiuliza moyoni. Na kwa nini amuulize Jacqueline kwa Siwema wakati alisema amekufa? Na huu ujaji wake wa usiku mbona sijauelewa, sio kawaida. Maswali ni mashaka yalijaa kichwani mwangu jamani. Kichwa kiliwaka moto. Sekunde zilikatika bila majibu. Wakati mimi nikiwa najiuliza hayo, baba mkwe yeye alikuwa akiendelea kumtaka Siwema amweleze aliko Jacqueline. Nilimsogelea na kumwachanisha na Siwema. Kwa tahadhari kubwa nilimshika mabega na kumtazama machoni. Baba, hebu acha kwanza kumuuliza haya maswali Siwema. Naomba uniambie Jacqueline amekufa au la? Nilimuuliza. Ajabu, badala ya kunijibu alitoa mikono yangu mabegani mwake na kuelekea nje. Ah, nilidua. Mkwe wako anakuchezea akili, usiwe zuzu hivi, Siwema aliniambia. Ni kweli, nilimjibu. Haraka nilipiga hatua kumfuata baba mkwe nje, lakini kabla sijatoka nilikutana naye mlangoni. Unakwenda wapi? Nilimuuliza. Nilikuwa nakufuata wewe. Mimi? Ndiyo wewe. Mbona kama sikuelewi vizuri? Nikikutazama na kuona kama baba mkwe, lakini nikikutazama sana na kuona kama mtu mwingine hivi. Naomba unieleze wewe ni nani? Na umejuaje kama Siwema kamuua mke wangu? Na uniambie kama ni kweli kamuua au la? Nilimuuliza. Aliguna. Alinipita akaenda kumkaba tena Siwema, huku akimlaumu na kumshutumu kumuua mwanae. Siwema kwa kasi naye alirudi nyuma na kumrudia na kumrukia baba mkwe. Kama mzigo baba mkwe alianguka chini, alimkalia kwa juu na kumkandamiza usoni. Usimfanye hivyo Siwema, nilimwambia huku nikimvuta kurudi nyuma. Niache, niache, alibwata Siwema. Nilimkandamiza ukutani kumtaka atulie. Baba mkwe alisimama na kunifuata. Kwa bahati mbaya, wakati ananisogelea alijikwaa na kuanguka chini. Umenitega nianguke Frenki? Unashirikiana na huyo oskeli wako kutaka kuniua sio? Alinituhumu baba mkwe. Sio kweli. Ninachohitaji mimi ni ukweli hapa. Mpaka naona giza tu hapa. Uliniambia Jacqueline kauawa na Siwema. Alafu saizi unamuuliza tena Siwema yuko wapi Jacqueline? Hii inamaanisha huna uhakika na maelezo yako. Alafu kitu kingine ni kitu gani kilichokufanya uje usiku hapa? Nilimuuliza. Maswali yangu yalimchefua mkwe. Bila kunieleza lolote lile alinisonya na kutoka nje. Usimfate, aliniambia Siwema. Hapana, nahitaji kujua ukweli, nilimwambia huku nikiwa namfuata baba mkwe nje. Siwema alinidaka mkono na kunivuta kwake. Usitafute matatizo wewe. Matatizo yapi? Nahitaji ukweli, Nilimwambia. Nilimtoa mkono wake na kuelekea nje. Giza lilitanda kila kona. Sikumwona baba mkwe na wala hakukuwa na dalili hata ya upepo wake. Ina maana kashaondoka? Nilijiuliza huku nikigeuka na kurudi ndani. Lakini ghafla nyuma yangu niliitwa. Frankie! Frankie! Niliitwa. Kwa tahadhari nilirudi nyuma huku nikimtazama anayeniita. Alikuwa ni Hansi ambaye ni rafiki yangu wa pale mtaani. Alihema baada ya kunifikia. Mwanangu, nimekutafuta sana online hata sikupati. Alihema. Mbona unanitisha? Usitishike mwanangu, nahitaji msaada wako. Alizidi kuhema. Akili yangu haiko sawa. Hapa nilipo nina majanga makubwa sana. Kama una shida ni vyema kama ukifika asubuhi tuongee. Mwanangu, ikifika asubuhi nitafeli kabisa. Naomba nisaidie saizi. Nisaidie. Alinisisitizia Hansi. Pale pale nilipiga magoti na kushika miguu yangu. Basi niambie shida yako. Umaskini kwangu basi tena. Kwa jinsi wabongo wanavyopenda haya mambo, bila shaka safari hii lazima nitusue. Ni lazima nitusue. Aliongea peke yake Hansi. Mwanangu, mbona sikuelewi? Naomba niambie shida yako. Shida yangu ni connection ya Mama J wa Yanga. Naomba nitumie mwanangu. Aliniambia. Kauli hili ilinyong'onyesha sana jamani. Nilichoka hata bila ya kazi. Yaani connection ya Mama J ndio imekufanya uje kwangu usiku huu wote huu? Kwanza hiyo connection itakusaidia vipi kuondokana na umaskini? Wabongo wengi wanapenda sana mambo yale. Wapo tayari kulipia ili kupata video kama zile. Ukitaka kuhakikisha hilo, hebu ingia mtandaoni saizi alafu ona watu wanavyoweka namba zao za simu ili watumiwe. Kwa hiyo unaenda kuwauzia? Ndio. Kila naitaka analipia 1000 kisha namtumia. Hii ndio biashara yangu bana. Hata ile video ya Mbaruti ilinipa hela nyingi sana. Bila shaka hata na hii itanipa hela nyingi. Sawa, basi nenda kaangalia simu yako baada ya dakika kadhaa nitakuwa nimekutumia. Nilimwambia huku nikiwa naingia ndani. Sikuwa na mpango wa kumtumia. Pia mwenyewe sikuwa nayo. Ila nilimwambia vile ili kumuondoa tu pale. Lakini ile naingia tu ndani uso kwa uso nilikutana na Siwema. Hivi ni nini kinaendelea hapa? Aliniuliza Siwema. Hebu acha kuniuliza maswali ya kijinga. Kwa mazingira yaliyokuwepo wewe ndio unaipaswa kuniambia nini kinaendelea. Hata mimi sielewi, mbona niko gizani kiukweli, sijui lolote. Naomba usinichanganye Siwema. Kwanza ulitoka wapi muda ule? Maana nilikuacha chumbani kwako ukiwa tena umezimia. Mimi nimezimia? Hapana ise. Utakuwa ulikuwa unaota. Kuota kivipi tena? Wewe ulikuja chumbani kwangu ukiwa uchi. Tena Jacqueline alikuchukua na kukurudisha chumbani kwako. Na wewe unajifanya umesahau. Tena sio mara moja. Kila nilipotaka kukutana kimwili na mke wangu ulikuwa unakuja uchi. Ko, una kichaa wewe? Nije kwako uchi ili iweje? Hilo swali unalijua wewe. Niambie ni kwa nini unakuja chumbani kwangu ukiwa uchi? Shida yako nini? Na kwa nini ulikataza nifanye mapenzi na mke wangu? Haya kweli mapya ise. Hivi naanzaje kukukataza kukutana kimwili na mke wako wa ndoa? Mfanyakazi wa ndani kweli naanzaje kuwa na ujasiri kama huo? Aliniuliza. Swali lake lilinifanya niduwae jamani. Nilimtazama tu bila kuongea lolote lile. Kumbukumbu ya matukio ya nyuma ilinijia. Ilikuwa ni kweli alikuja akiwa uchi na wala haikuwa ndoto. Pia alinikataza kulala na mke wangu, nami niliitii kwa miezi 6 sikukutana kimwili na mke wangu jamani. Lakini kukataa kwake kulizidi kunishangaza zaidi. Naomba unisikilize Frank, tena unisikilize kwa umakini sana. Haya yote ulionieleza hapa sio kweli. Mimi sijawahi kuja chumbani kwako nikiwa uchi, na pia sijawahi kukukataza kulala na mkeo. Haya yote sio kweli, sio kweli kabisa. Alizidi kunisisitizia Siwema. Sasa kama ni wewe hukuja ukiwa uchi, ni nani alikuja? Na yule alikuja ni nani? Na kampeleka wapi mke wangu? Nilimuuliza. Kumpeleka mkeo wapi kivipi? Mkeo si amekufa? Ah, kwani kweli amekufa? Unaniuliza mimi tena? Hilo swali nikuulize wewe, maana wewe si ndio uliosema haya. Si uliniambia kwamba mkweo kakwambia kwamba Jacqueline kafa? Au muamini mkweo? Hapana, mke wangu hawezi kufa kirahisi hivi. Kuna kitu hapa. Hebu ngoja. Nilimwambia Siwema. Akili yangu ilikosa utulivu kabisa. Usiku ule ule niliamua kwenda nyumbani kwa wakwe zangu ili niweze kujua mbivu na mbichi. Nje giza lilikuwa totoro sana. Kwa mbali kidogo upande wa kushoto wa nyumba yangu niliziona nyasi zikiwa zinacheza cheza. Shauku na hamu ya kujua kinachofanyika ilinishika. Kuna nini pale? Nilijiuliza. Haraka nilipiga hatua kwenda kutazama. Nikiwa nakaribia nilisikia sauti ya miguno ya ngono, hali iliyonipelekea nitake kurudi.
Dalili zilionyesha watu walikuwa wakifanya mapenzi kichakani. Niligeuza haraka sana na kuifuata njia kuelekea kwa baba mkwe. Niliteremsha haraka haraka hadi nikafika. Nyumba yao ilikuwa tulivu sana. Taa za nje zote zilikuwa zimezimwa. Giza kali lilitawala. Niliusogelea mlango wa mbele na kuugonga. Dodi! Dodi! Niliita. Kwa dakika zaidi ya 7 hakuna aliyeitika. Kuna dalili zote zilionyesha kuwa hakukuwa na mtu mule ndani. Nilijaribu kuufungua mlango, ukafunguka. Nilipiga hatua kuingia ndani, lakini moyo wangu ulisita. Sikuona busara kuingia kwa wakwe zangu wakati wenyewe hawapo. Nilitoa simu yangu mfukoni na kumpigia mama mkwe. Simu yake iliita hadi ikakatika bila hata kupokelewa, na kisha nilirudia tena ikawa hivyo hivyo. Ningekuwa ndani ningesikia inavyoita, nilijiambia. Niliweka simu yangu mfukoni na kuondoka, lakini nikiwa sijapiga hatua hata tatu, mbele yangu alitokea mama mkwe akiwa analia. Mama, nilimuita. Mama mkwe wala hakunijibu. Alinipita huku akilia na kuwalaumu Jacqueline pamoja na mume wake. Akiwa mlangoni nilimuwahi, nilimshika mkono na kumtaka nieleze analia nini. Mama, wamefanya nini? Mbona unalaumu hivyo? Nilimuuliza. Moyo wangu unavuja damu, wivu mkali wa mapenzi umenishika. Kwa sasa siwezi kuongea, naomba uje asubuhi tuongee. Jacqueline na Jaffa, huyu analia kwa mambo yake mengine. Ungekuwa ni msiba wala asingeniambia nije asubuhi, niliwaza. Kiasi fulani moyo wangu ulipata matumaini, japo kauli zake za kuwashutumu Jacqueline na baba mkwe sikuzielewa. Nilizipuuzia na pale pale niligeuza kuelekea nyumbani. Njiani kwa mbali kidogo nilisikia sauti za watu zikizungumza. Nilivyosikiliza kwa umakini zile sauti nilizigundua zilikuwa ni sauti za Jacqueline pamoja na baba mkwe. Niliongeza mwendo kuzifuata. Hatua kadhaa niliwaona mbele yangu, Jacqueline akiwa na baba yake. Moyo wangu ulipiga haraka sana. Kumbukumbu za watu waliokuwa wanafanya mapenzi kule kichakani zilinijia. Kwa nini nawaza haya? Ina maana walikuwa ni hawa? Nilijiuliza. Hapana, hapana, nilijiambia. Lakini kwa nini mama mkwe alisema ameshikwa na wivu wa mapenzi? Kuna kitu gani kati ya baba mkwe na Jacqueline? Nilijiuliza maswali bila hata kuwa na majibu. Oh, hivi nawaza nini? Upuuze, nilijiambia. Nilipuuzia maswali yake na kuwasogelea. Jacqueline, nilitamka. Nilimkimbilia na kumkumbatia kwa sekunde kadhaa bila kuongea naye lolote. Jacqueline alinitoa mwilini mwake na kunitazama machoni tu. Kuna nini, mbona hivyo? Aliniuliza. Hilo swali nikuulize wewe, nini kimekupata? Imekuwaje usiku huu unatoka huku wakati nilikuacha chumbani kwa Siwema? Nilimuuliza. Lakini kabla hata hajanijibu nilimgeukia baba mkwe. Mzee, na wewe naomba ufafanuzi wako. Nini kinaendelea hapa? Uliniambia mke wangu kafa wakati sio kweli. Naomba uniambie ulijuaje haya? Nani alikwambia habari za Siwema kumuua mke wangu? Na huku mnatoka wapi? Nilimuuliza maswali mfululizo jamani. Ni baba mkwe alitaka kuongea lakini alisita. Alinishika bega kisha akaniaga na kuondoka. Alinitaka asubuhi niende nyumbani kwake nieleze kitu gani kimetokea. Nilikubali. Nilimgeukia Jacqueline na kumtaka nieleze kitu gani kinachoendelea. Maswali yako yananipa shida Frank, nashindwa kuelewa kwa nini unaniuliza haya mambo. Huko nakotoka natoka kwenye msiba. Bila shaka unakumbuka Mama Saidi amefariki eh? Nilienda kulala kwenye msiba wake, lakini nikashangaa baba anakuja na kunieleza mambo ya ajabu. Ishu ya msiba wa Mama Saidi nilikuwa naijua, ila swala la mke wangu kwenda kulala kwenye msiba hii ilikuwa taarifa mpya kwangu. Kumbukumbu zangu zilionyesha nililala naye kitanda kimoja na wala hakwenda kwenye msiba. Sasa ikiwa hivyo, mbona anazidi kuchanganyikiwa? Ina maana hata ile iliyotokea nyumbani wewe ukuwepo? Nilimuuliza. Yaliyotokea yapi? Kuhusu Siwema, si unakumbuka kila tulipokuwa tukitaka kukutana kimwili alikuwa akija uchi wa mnyama? Siwema aje chumbani uchi? Ndio, alikuja akiwa uchi. Mara kwanza aliondoka kawaida, lakini mara pili aliondoka akiwa amezimia na wewe ulimpeleka chumbani kwake. Nilimwambia. Sikuwa mimi, labda wewe umeleta mwanamke mwingine. Kwanza wewe una miezi 6 hutaki kukutana na mimi kimwili. Pili, Siwema ambaye ni mfanyakazi wetu wa ndani hawezi kuja chumbani kwangu akiwa uchi. Hilo haliwezekani, sio kweli kabisa. Niliambia Jacqueline jamani. Nilizidi kuchanganyikiwa mie. Hey. Hapo sasa, unaona bana, ni nini kiliendelea? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 4 Mwendelezo wa sehemu ya nne ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nilishuka Kitandani Kumpisha Mke Wangu Alale na Mwanaume Mwingine. Je, ni nini kiliendelea? Tukutane katika sehemu ya nne. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Kuruti MC. Yeye unaweza kumpata kule Facebook, ukasoma simulizi zake kali kutoka kule Facebook. Ujamani noma sana. Jina langu mimi naitwa Ibrahim Kalaghe. Pia unaweza kunipata kupitia 0713 88 23 52. Kwa lolote lile tuchekiane WhatsApp. Mimi sina la ziada, tukutane katika sehemu ijayo, sehemu ya nne. Chai chai.